Na bajeti ya ward.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga leo hii amepeleka kampeni za mchakato wa BBI katika eneo la Pwani anakopigia debe mgombea wa ubunge katika eneo bunge la Msambweni, Omar Boga. Kulingana na Raila Odinga, uchaguzi mdogo wa kiti hicho cha ubunge utakuwa jaribio kwa mchakato wa BBI katika jimbo la Pwani, ushindi wa Omar Boga ukitarajiwa kuwa ishara ya kupita kwa mchakato wa BBI, ilhali kushindwa kwake kukiashiria kuanguka kwa mchakato huo.
Sasa tunaelekea kwa hii mambo ya BBI, na sasa mchujo ya kuangalia kama tuko tayari ni mambo kama haya hii ya Kwale hii, kuna kama timu ya BBI itashinda au itashinda.
Kiongozi huyo wa ODM amekuwa katika ziara ya kuzindua maendeleo pamoja na Rais Uhuru Kenyatta, wote wawili wakitumia nafasi hiyo kupigia debe mchakato wa BBI baada ya saini za BBI kuwasilishwa kwa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC hii leo.
Welcome very much.
Katika hafla tofauti, kiongozi wa chama cha KANU ambaye ni seneta wa Baringo Gideon Moi na kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua wametoa wito kwa viongozi hasa wanaotilia shaka mswada wa BBI kuachia Wakenya jukumu la kuamua iwapo watapitisha marekebisho hayo ya katiba au la katika kura ya maamuzi badala ya kulalama kila uchao.
Kila Mkenya atakuwa na haki kupata kipande. Kwa kizungu we say they will have a right for a lick of the spoon. Nasikia zamani hiyo kijiko ilikuwa ya wachache, lakini now with BBI wako na haki.
Kuna wengine wataki hata ifike kwa wananchi. Ni kwa nini wanakataza wananchi kuamua? Wache ifike. Kama ni mbaya wananchi watakataa, kama ni nzuri wananchi watakubali.
Mrengo ambao umekuwa ukitaka marekebisho zaidi katika ripoti ya BBI sasa umeonekana kufungiwa nje, wakiwa na chaguo la kukubali au kupinga mswada huo. GIVERSON Maina, K24, Nairobi.
Ati nini kila mtu?